Lazima tuanze na taarifa ya tanzia kwamba baada ya takriban siku 11 watu wakijiuliza yuko wapi yule mfanyikazi alikuwa akifanya kazi katika hazina ya kitaifa. Leo taarifa zinajitokeza kwa wamepatikana katika mto fulani. Namzungumzia nani? Sitaki kuzungumza mengi, nampa nafasi Crispin Otieno tufahamishe mengi kuhusiana na ndugu yetu aliyetoweka na mwili wake umepatikana wapi, ndugu jamaa na marafiki wanasemaje, bila kusahau kauli ya maafisa wa polisi waliopata mwili huo.
Naam, Rashid, ulivyosema ni habari za kusikitisha sana, kwani aliyekuwa mfanyikazi wa Wizara ya Fedha Tom Osinde ambaye alitoweka yapata siku 11 zilizopita, hatimaye alipatikana katika mto wa Kuja kule Migori, mto ambao pia katika eneo hili la Kisii unajulikana kama Gucha. Osinde alipatikana ndani ya mto huo kwa mujibu wa taarifa ambayo tumepokea kutoka idara ama maafisa wa polisi kwamba alipatikana usiku mwendo wa saa 5 unusu hivi, kisha mwili huo uliweza kuopolewa na kupelekwa katika makafani ya hospitali ya Migori ambapo shughuli za upasuaji inatarajiwa kuanza muda wowote kutoka sasa. Utakumbuka kwamba hapo jana tuliweza kutembea maeneo ya Mugirango Kusini ambapo mshukiwa mkuu ambaye pia ni mfanyikazi wake Julius Mugoi alikuwa ameonekana eneo hilo la Nyakeyo akiwa na gari lile la Toyota Land Cruiser V8 katika eneo hilo la Mugirango Kusini, na vile vile tulisikia kwamba kutoka kwa wenyeji hata chifu wa eneo hilo jinsi alivyotua kule, kisha akaelekea mahali pa kukunywa chai katika eneo moja eneo hilo, na vile vile tulizungumza na chifu eneo hilo akatupeleka hadi eneo ambalo mshukiwa mkuu ambaye alikiri kwamba walielekea katika mto Gucha na kutupa mwili wake Osinde hapo. Hebu acha tusikie tu kauli yake chifu wa eneo hilo, alikuwa na lipi kuzungumzia swala hilo.
Huu mto ambao uko nyuma yangu unaitwa River Kuja, ndio tulikuja jana na kitengo cha DCI mahali ambapo mshukiwa huyu Julius Mogoi alisema kuwa alitupa mzee kwa huu mto. Sasa jana tukatafuta wanakijiji wakatusaidia kuogelea katika huu mto, lakini hatukufanikiwa kuona chochote.
Na baada ya mwili huo kudaiwa kutupwa katika mto wa Gucha, gari lile pia kwa mujibu wa taarifa ambazo tunapokea kutoka kwa idara ya polisi liliendeshwa hadi eneo la Transmara Magharibi katika barabara ya Nosa Sigawa katika eneo ambalo linajulikana kama Ilipashire. Hapo ndipo gari hilo aina V8 lilionekana likiwa limewekwa katika kichaka hicho. Na cha ajabu vile vile ni mshukiwa ambaye amekamatwa na maafisa wa polisi kwa sasa ambaye ni Julius Mugoi, vile vile aliweza kusafiri hadi Nakuru na hata kuhojiwa na runinga ya Citizen, na vile vile kutokana na yale aliyosema, ndio maana maafisa wa polisi walianza kumfuatilia kwa karibu na hata simu zao, akiwemo pia wale wafanyikazi wawili zaidi pia walikamatwa na kuanza kufanyiwa uchunguzi zaidi. Kisha baadaye Julius aliletwa na maafisa wa ujasusi katika eneo la Mugirango Kusini alipofichua kile ambacho kilijiri, na mpaka sasa anaendelea kuzuiliwa. Maafisa wa polisi wa DCI vile vile kwa sasa watakuwa wakielekea katika nyumba yake Osinde ambayo iko eneo la Ngata kule Nakuru, ambapo pia wanatarajia kufanya ukaguzi wa kina ndani ya nyumba yake ambayo ilikuwa inasemekana kwamba kulikuwa na walikuwa wameng'oa ile switch ndani ya nyumba hiyo. Kwa hivyo watajaribu tu kuangalia ni vipi ambavyo shughuli hiyo ilikuwa imefanywa, alikuwa ni mtu mmoja ama watu walikuwa wameshirikiana, na mbona ni nani ambaye alikuwa anataka Osinde Auawe. Ni maswala ambayo maafisa wa ujasusi wanaendelea kuchunguza kwa kina, na vile vile sisi pia tuko mbioni, tutakuwa tukielekea maeneo mbalimbali kama njia mojawapo tu ya kufuatilia kesi hiyo kwa kina. Vile vile tutakumbuka kwamba upasuaji unatarajiwa kufanyika katika hospitali ya rufaa kule Migori. Pia tutakuwa huko tuweze kuona yale ambayo yanaendelea kujiri. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tutazidi kujuza watazamaji wetu kuhusu kile ambacho kilijiri na ni nani aliyekuwa anataka Osinde auawe.
Naam, bila shaka Crispin Otieno, ni swala ambalo linasema kwamba kila Mkenya angependa kujua hasa nini ambacho kilijiri na ni nani ambaye anapaswa kuweza kubebeshwa msalaba wa tukio hilo la kusikitisha. Hivyo basi tutakuwa tunarudi kwako utakaoyapata ili kuwafahamisha Wakenya kupitia runinga ya Citizen.